Jukumu la nani? Sikiliza nikwambie, Mungu alitubariki wote na akamfanya mwanamume kuwa kichwa, unaona? Alafu akamfanya mwanamke kuwa msaidizi wa kichwa. Umenielewa? Manake yeye ndio kiongozi ambaye anatakiwa aongoze katika safari nzima ya mji wenu. Lakini wewe ni msaidizi wa kiongozi. Manake na wewe ni kiongozi ambaye unahitajika umsaidie huyu kiongozi kuweza kufikia yale malengo na mipango, tuseme na nini? Na mipango mliojiwekea. Mnaona nini wewe na mwenzi wako kwenye kaufalume kenu, kwenye mji wenu mnaona nini? Mna maono gani ya mbele? Sasa wewe inatakiwa umsaidie. Unaona? Umsaidie kuona vyema, unatakiwa umsaidie kutekeleza, unatakiwa umsaidie kusababisha, unatakiwa umsaidie kuviendeleza. Umenielewa? Manake hapa tunasema nini? Hapa tunasema kwamba jukumu la maendeleo kwenye familia ni la kwenu sote, lakini aliye msababishaji, aliye mletaji wa hayo maendeleo ni mwanamke. Msababishaji, mletaji na mtunzaji, muendelezaji wa hayo maendeleo ni mwanamke. Mwanamke akiwa mbovu, maendeleo kutakuwa hakuna kwenye mji wake. Mwanamke akiwa mbovu, maendeleo mwanaume anaweza akajitahidi kwa namna yoyote ile akayaleta yeye kama yeye, lakini wewe mwanamke ukiwa mbovu, maendeleo hayo hayatadumu. Unaona? Hayatadumu. Maendeleo yatamalizika, yataondoka. Na pia wewe mwanamke ukiwa mbovu, maendeleo hayo hayataongezeka. Yatakuwa hapo hapo. Unaona? Hamtaongezeka katika hayo maendeleo. Wakati Mungu ameshawabariki katika kuongezeka, hamtaongezeka. No. Manake mwanamke ndiye ambaye msababishaji, ndio ambaye mleaji, ndio ambaye mtunzaji na ndio ambaye muendelezaji. Usipokuwa hivyo, hakuna maendeleo katika mji wako.